Kuwa katika madhabahu mwake mwaka wa 2026, hii nikiwa ni one of the 52 Sundays ahead of us. Bwana yetu asifiwe. Salimia mwenzako mwambie karibu katika nyumba ya Bwana 2026. Mkaribishe katika nyumba ya Bwana 2026. Maana Bwana ndiye ametupatia hii nafasi ya kuwa katika nyumba ya Bwana mwaka kama huu. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo neno Isaiah 45. Unajua kuna kitu Bwana amekuwa akinifunza wiki hii, na maybe Bwana akitupatia nafasi tutaweza kuisoma kuhusu malango. Bwana yetu asifiwe. Usicheze na malango. Malango yanaweza kukufungia nje, lakini ni vizuri kunenea malango ya kwamba yasikufungie nje. Bwana yetu asifiwe. Malango, kuna walinzi katika malango, na kazi ya malango ni kujua nani ataingia na nani hafanya nini, hataingia. Sasa Wakenya, tuendelee kunenea malango ya kwamba tukiwa tumesimama katika mlango wa mwaka huu hatutazuiliwa kuingia katika mema ya Bwana. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie sana na atupatie nafasi ya kusoma kuhusu malango mwaka huu. Tutaendelea katika kitabu cha John, John chapter 15, na leo tutafanya John chapter 15 verse 12 to verse 17. Tunamshukuru Bwana kwa ile neema ametupatia kusoma maandiko, na kuna wakati inafika neno la Bwana ndilo linafanya kazi. Usikae bila neno ndani yako. Wacha neno la Bwana lipate nafasi ndani yako. Na katika hii kitabu cha John tumekuwa tukisoma nafikiri the whole of last year, na ni kama tukiangalia tutaimaliza tarehe 24 mwezi wa 5 ndio tutamaliza hii kitabu cha John. Wacha tusome katika John chapter 15 verse 12 to verse 17. Nasema hivi: This is my commandment, that you love one another just as I loved you. Greater love has no one than this, that one lay down his life for his friends. You are my friends if you do what I command you. No longer do I call you slaves, for slave does not know what his master is doing. But I have called you friends, for all things that I have heard from my Father, I have made known to you. You did not choose me, but I chose you and appointed you that you would go and bear fruit, and that your fruit would remain, so that whatever you ask of the Father in my name, he may give to you. This I command you that you love one another. Bwana yetu asifiwe. Hii mistari inaongea kuhusu amri ambayo Bwana Yesu aliachilia, ambayo ni ya kupenda mmoja na mwingine. Katika Jumapili tulikuwa tunaangalia verse 1 to verse 11 ambayo ilikuwa inaongea kuhusu mzabibu, na sisi ni branches na Yesu ndiye mkulima. Na alikuwa anasema ya kwamba ni wakati tu tutakaa ndani yake ndipo tutaweza kuzaa matunda. Na tukaona ya kwamba njia moja ya kuwa fruitful, yani ya kuzaa matunda, ni kukaa ndani ya Bwana. Bwana yetu asifiwe. Na tukasema ya kwamba tukikaa ndani ya Bwana, Biblia inasema ya kwamba chochote ambacho tutaitisha kwa jina lake tutaweza kupewa. So if we abide, we become fruitful, and then we get the access of asking in our Lord Jesus' name. Bwana yetu asifiwe. Nayo 12 hadi 17 Yesu akaendelea kuwaambia ya kwamba hii ndio amri ninawapatia, mupendane mmoja kwa mwingine. Bwana asifiwe. Na maybe kama tunaweza rudi nyuma katika chapter 13 verse 34 and 35, Yesu pia aliwaambia haya maneno. Aliwaambia hivi 13 34 and 35. Aliwaambia, a new commandment I gave to you, that you love one another, even as I have loved you, that you also love one another. By this men will know that you are my disciples, if you have love for one another. Bwana yetu asifiwe. Yaani ishara moja ambayo watu watajua ya kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo ni tukipenda mmoja na mwingine. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani sio kukuja kanisani. Yaani ishara moja ya kujulikana ya kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo, ya kwamba wewe ni wa Kristo, ni wakati unapenda mmoja na mwingine. Ni wakati ambapo tunapendana. Na ukumbuke Yesu akiwaongelesha hapa hawakuwa wengi kama venye tuko wengi siku ya leo. Siku ya leo tuko thousand, tuko millions of believers. Lakini tunaambiwa ya kwamba one of the sign ya kwamba Yesu alituachia, we love one another. And by doing so, the world will know that we are his disciples. Praise the name of the Lord. Unajua, in the book of Acts tuliona ya kwamba those days wakati Yesu alikuwa anaondoka, hatuko tunaitwa Wakristo. Jina Christians limekuja nyuma. Actually it was a mockery. Na hii jina, ile jina ambayo tulikuwa tunaitwa, we were being called disciples, wafuasi wa Kristo. Na sasa kama wewe ni mfuasi wa Kristo, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia ya kwamba I command you to love one another. Praise the name of the Lord. Na akawapatia example, akawaambia hivi, greater love has no one than this, that one lay down his life for his friends. Akawapatia mfano wa upendo ambao watu wanafaa kupenda one another. Ni upendo ambao yeye mwenyewe alitupenda. Yeye mwenyewe aliweka maisha yake kwa niaba yetu. I would call it sacrificial love. Praise the name of the Lord. Yaani yeye mwenyewe alisulubishwa kwa sababu yetu. Maana anawaambia pale katika mstari wa 14, you are my friends if you do what I command you. You are no longer slaves. I no longer call you slaves, for slave does not know what his master is doing, but I have called you friends. Praise the name of the Lord. Yaani Yesu akasema ya kwamba the love that I want you to love one another is a love that we call sacrificial love. Na unajua kukiwa na this kind of love, nilikuwa naona kukiwa na this kind of love, kuna vitu hazitakuwa katikati yetu. Kitu kama ambacho kinaitwa wivu, hiyo haitapatikana in the midst of disciples. Praise the name of the Lord. Because what is in together is what we call sacrificial love. Ya kwamba you can be able to lay your life for another. Unaweza sema ya kwamba mimi wacha nikose, huyu apate. Mimi wacha niumie ili niweze huyu aweze niweze kuexpress my love to this other. Praise the name of the Lord. Yesu akasema ya kwamba I have laid my life for you. You are not no longer slave. I no longer call you slave, but I call you friends. Bwana yetu asifiwe. Na unajua kitu moja ambacho kinasumbua dunia siku ya leo ni kitu ambacho kinaitwa wivu. Kuna watu wanasema ya kwamba wivu uko kanisani. Nikisema kanisani, I mean within the body of Christ ama makanisa. Lakini I have come to discover kitu ambacho kinaitwa wivu kiko huko nje, ni kujaribu kinajaribu kuingia kanisani. Bwana yetu asifiwe. Kimejaa kule nje. Wewe hebu ona kule nje venye watu wanamalizana. Wewe ona venye kule nje watu hata wanaendania kwa waganga ili watu wengine wasifaulu. Kenye kinatrigger hiyo ni kitu ambacho kinaitwa wivu na hatred ambayo imejificha sana, unaweza ona tu wakati imetokea. Bwana yetu asifiwe. Lakini Yesu alikuwa anasema ya kwamba sisi tunafaa kupenda mmoja na mwingine. Praise the name of the Lord. Na upendo ukiwa katikati yetu, Kuna vitu hazitapatikana katikati yetu. So if you are the friend of Jesus, one of the commandments that he left is you love one another. Praise the name of the Lord. And I want you to make a decision this year that you shall exhibit, you shall show love to one another. Utaoneshana upendo kwa mmoja na mwingine. Ukisikia ya kwamba there is some hatred, ukisikia ya kwamba ndani yako there are signs of not showing love in you, I want you to deal with them and you speak to yourself and you say, the commandment that our Lord Jesus Christ left for us is that we love one another. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na Yesu akasema ya kwamba I no longer call you slave, but I call you friends. Na akasema hivi, because a slave does not know what his master is doing, but I have called you friends, for all things that I have heard from my Father, I have made them known to you. When you become friends with Jesus, one of the things I was finding in this verse, hautakaa kwa giza. Utakaa na information, hautakaa kwa giza. Because atakuwa akijulisha mambo, atakuwa akikujulisha mambo. Unapotembea, unapoenda, atakuwa akikuelekeza, enda hivi. Mahali kuko na giza, atakuwa akikuelekeza, wachana hii, maana yeye ni rafiki yako. Bwana yetu asifiwe. So you'll be having an access to what the Father is doing as long as you are a friend of Jesus. Bwana yetu asifiwe. Wapendwa, kama sisi tutakubali kuwa disciples of Christ, if we shall accept to be the citizens of the kingdom of God, we have to show love to one another. Praise the name of the Lord. Hata wale ambao hawapendeki, we have to decide that we shall show love to one another. We will be able to show love and we will be able to show signs of love to one another. Matendo ambayo inaoneshana upendo kwa mwingine, hiyo ndiyo tutayaonyeshana. Matendo ya maneno, the way you speak, it can show that you have love for one another or you have hatred for one another. How you behave, how you react when one succeeds, it can show whether you have love for one another or you do not have. Praise the name of the Lord. Na unajua upande ule mwingine wa shetani, huko ndipo kumejaa hatred, huko ndio kumejaa wivu, huko ndio kumejaa mambo ya kumaliza wengine. Kwa hivyo lazima uhakikishe ya kwamba hiyo tabia za kule the other camp of the devil, ya kwamba wewe hauna hizo. What you have, you are able to express love for one another. Praise the name of the Lord. Ningetaka ujiulize siku ya leo, maana kuna watu ambao watafika katika maeneo ya utukufu ambao umeinuliwa mwaka huu, na maybe sisi wote hatutaingia mara moja. Kuna wale watatangulia na wao wengine wafuate na wao wengine wafuate. How can be your reaction? Bwana yetu asifiwe. Wewe utareact aje kwa wale watatangulia? Hebu jiulize, wewe utareact aje kwa wale ambao watatangulia na ionekane ya kwamba wametangulia? Sasa the way you react inaoneshana ya kwamba kama uko na upendo, kama uko na jealousy, kama yani kenye kimejaa ndani yako, hicho ndicho ita exhibit, hicho ndicho kitaonekana. Bwana yetu asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua ni vizuri kuna mambo hatuwezi ona sana. Tunaweza yaona tu, lakini wewe ndio unajijua sana kama iko kama haiko. Mpendwa, ukisikia ndani yako hakuna upendo, jua ya kwamba hautii amri ya Kristo. Ebu ng'ang'ana uoneshane upendo mmoja na mwingine. Bwana yetu asifiwe. Mstari wa 16 sema ya kwamba you did not choose me, but I chose you and appointed you that you would go and bear fruit, and that fruit would remain, so that whatever you ask of the Father in my name, he may give to you.
Yesu akawaambia kwamba sio nyinyi ambao mlinichagua, bali mimi niliyoniwachagua ili mwende muzae matunda. Na hiyo matunda ambayo mtazaa ni matunda ambayo itaendelea kukua. Bwana yetu asifiwe. Hatujaitwa kuzaa matunda ambayo itaisha. Tumeitwa kuzaa matunda that shall remain. Praise the name of the Lord. Wewe ni kuchaguliwa, umechaguliwa mpendwa. Sio wewe ulijipendekeza, wewe ni kuitwa, umeitwa uzae matunda. Mahali ambapo Bwana amekuita, mahali ambapo Bwana amekuweka, ni kukuchagua, amekuchagua uweze kuzaa matunda. Hebu jitie moyo siku ya leo, juu ya kwamba nimeitwa, nimechaguliwa na Bwana niweze kuzaa matunda ambao ni matunda ambayo itakaoishi, ambao si matunda ambayo itakuwa leo kesho iko. Lakini ambacho kinanipendeza mahali pale, kuna kitu ambacho tutapewa wakati tumeitwa na tumekubali kuzaa matunda. We are given the access of asking. Praise the name of the Lord. We are given the access of asking in the name of our Lord Jesus. And when we ask, it shall be given to us. Wacha nikwambie, sio watu wote wako na access ya ku ask. Praise the name of the Lord. Sio watu wote wanaweza omba wapewe. Sio watu wote wanaweza itisha wapewe. Lakini for us, for those who are chosen, ambao tumeitwa na tumekuwa marafiki wa Bwana, tutapatiwa access ya kuuliza na tunapewa. Praise the name of the Lord. Na kuombea mwaka huu, you shall have access of asking. Praise the name of the Lord. Yani mwaka huu you shall have the access of asking. You shall have the tag ya kwamba you can open doors that are closed. Nilikuwa nawaambia juzi ya kwamba wakati kulikuwa na tent meeting pale Ngong, kulikuwa na watu walikuwa na different tags, na kuna tag moja ilikuwa inawekwa imeandikwa all access, na ukiwa na hiyo tag all access ungeweza kuingia mahali popote, bora tu uko na hiyo tag. Mwenye amesimama kwa hiyo protocol, amesimama kwa hiyo mlango, anazuilia watu kadhaa kadhaa wasiingie, lakini wakiona wana hiyo access, all access, wanakupisha bila maswali. Bwana yetu asifiwe. Leo naomba katika Joy Sanctuary we get the tags of asking. Tuwe na kibali cha kuuliza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu kila mmoja ukiingia hapa, hiyo tag ikionekana, you have the right to ask in the name of our Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwa na hiyo tag, kuna mambo ambayo tutaitisha na tutapewa. Bwana Yesu asifiwe. Na anamalizia na kusema ya kwamba this I command you that you love one another. So maneno ya mwisho ya Yesu ambayo alituachia ni ya kwamba we love one another, and by doing so the world will know that we belong to him. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Na haijaambiwa kwamba tupende wale tu ambao wanapendeka. Haijaambiwa tupende wale tu wanatufanyia mambo mema. Inatuambia kwamba tupende wale wote ambao tumeitwa katika ushirika. Hata kwingine inasema kwamba tupende wale ambao wanatuchukia. Kwa hivyo you have no reason of hating people. Praise the name of the Lord. By the way, ukikuwa na hatred, wewe mwenyewe ndiye itatusumbua sana. Jana nilikuwa naona another lady akisema ya kwamba alikuwa karibu kukufa kwa sababu ya stress. Na wale alikuwa karibu kukufa kwa sababu yao walikuwa wanafurahia tu maisha. Akaamua mimi sitakufa. Maana alikuwa na uchungu mwingi kwa sababu ya watu. Lakini akaona atakufa aache watu wakifurahia. Wewe usikufe. Achilia bitterness. Bwana yetu asifiwe. Sema mwaka huu mimi sitakuwa na bitterness tena. Sema mwaka huu mambo ya kubeba watu wananichukiza karibu nikufe, karibu nipate pressure, hiyo mambo nitaacha. Mimi nitapenda watu. Mimi sitakuwa, unajua chuki iko na hasira nyingi sana. Na hiyo hasira inaweza kukumaliza. Kwa sababu kwanza ikiwa ni hawa unachukia ni Mungu ambaye anawainua. Leo anafanyiwa hivi, unasikia vibaya, unasikia ni kama utakufa. Kesho ukikaakaa wanafanyiwa hivi, unasikia sasa utaisha. Wacha nikwambie unaweza isha. Bwana yetu asifiwe. The best thing ni kupenda watu wa Mungu. Bwana yetu asifiwe. The best thing ni kupenda watu wa Mungu. Praise the name of the Lord.
Na kama kwanza wewe ni mtumishi wa Mungu, hauwezi bariki watu kama hauwapendi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama Mungu amekuita, kama nyinyi ni waimbaji, hamwezi bariki watu kama hamuwapendi. You have to decide to love the people of God. Praise the name of the Lord. Wale ambao wako na status za juu, wale ambao wako na status za chini, wale ambao wako na majina, wale ambao hawana majina, we have to put the practice of loving the people of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunapokea hii amri ya Yesu ya kwamba we shall love one another. Kama Yesu mwenyewe alitupenda, akaenda msalabani, akalay his life for us. Who are we not to copy him? Who are we not to imitate him? By loving one another as he commanded us to love. And by loving one another, it shall be known that we belong to him as our Savior. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Nataka tusimame na miguu yetu. Nataka tusimame na miguu yetu.